Wachokonozi.
Habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi. E bwana, tunaendelea. Sasa kwa sababu tunazungumzia sekta ya michezo Tanzania, Afrika generally, ni kweli imeonekana mashabiki wao kama hawana nafasi yao kwenye suala zima la ratiba hizi za mechi na mambo kadhaa kadhaa haya.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Mashabiki wameonekana kama ni tuseme ni watu wako pending sana.
Mm.
Na watu na hawa ndio ni part ambayo inajenga sekta ya michezo.
Yes.
Kwa tukio la jana la kuahirishwa kwa mechi hii, mashabiki wana haki gani?
Mm. Ndio maana mwanzo nilikwambia sisi hatuna wizara ya michezo hizi michezo.
Wameumizwa kihisia. Ndio.
Tuna wizara ya kuchezeana akili. Sio, umenielewa vizuri?
Ndio.
Niliposema maneno hayo yanamaanisha kitu kikubwa sana. Mwenye akili timamu ataelewa. Kwa sababu nchi hii historically sijawahi kuona sehemu mashabiki wakiwa na power. Yaani kama ambavyo mfumo ni ukandamizaji, uburuzaji raia, basi uburuzaji huo unaendelea mpaka kwenye michezo.
Nilisikia kipindi fulani au wasemaji wawili wa kipindi hicho, kuna msemaji alikuwa kipindi hicho Young Africans, alikuwa anaitwa nani?
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Haji Manara.
Mm.
Kwenye hii issue yao ya mambo ya kuingia kwenye uongozi, kuna kiongozi mmoja alisikika akisema atakuwa kama shabiki tu huyo, akifeli kuingia kwenye hii mifumo ya uongozi huyu Haji Manara atakuwa kama shabiki tu.
Yes. Mm.
Sasa shabiki anaonekana kama ni mtu ambaye
Mm. Asiye na thamani.
asiye na thamani.
Yes. Kwa hiyo maana nikasema sisi hatuna wizara ya michezo hizi michezo, tuna wizara ya michezo ya kuchezeana akili.
Ndio.
Kwa sababu nchi hii wana michezo, yani mashabiki ndio wenye michezo.
Ndio.
Mashabiki sasa hivi wakiamua hawanunui jezi, hawaendi kwenye viwanja vya mpira, hawanunui mabando ya vingamuzi, sio, umenielewa?
Naam.
Hawafuatilii, hakuna michezo. Maana wadhamini wanadhamini michezo hii kwa sababu wanajua kuna watu wanafuatilia.
Ndio.
Sasa unapo labda kwa sababu mifumo yetu tunachagua watu wa amateurs wasioelewa saikolojia ya uchumi.
Ndio.
Wenyewe wanadhani kwamba michezo inashikiliwa na Simba na Yanga na Azam na wenzake. No, michezo ni mashabiki na wale watu wanaofuatilia michezo hiyo ndio michezo. Kwa hiyo kama kuna watu wanatakiwa wapewe thamani kubwa ni mashabiki na wafuatiliaji wa michezo, sio vilabu. Ndio maana unaona, ndio maana nasema nchi yetu hii, idara hii inadili na mambo ya usalama wa taifa.
Naam.
Nadhani kuna mahali tumelala, tunatakiwa tuende beyond, kwa sababu swala la michezo ni usalama wa taifa.
Naam.
Vipi wana michezo pale wakiamua wafanye fujo uwanjani, utatuma gari ngapi za kuua mashabiki?
Askari
Imagine kama jana mashabiki wote wangeamua kwamba sawa, wa Simba waamue sawa, timu yetu waiji sisi tunakuja, wa Yanga wote waseme sawa, sisi tunafuata timu yetu. Niambie polisi wangapi wangetumika kuondoa watu pale uwanja wa Taifa?
wangetumia nguvu kubwa sana.
Si unaona inahusika na masuala ya usalama wa taifa.
Of course ni usalama wa taifa.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ilitakiwa sehemu kama kule TFF tuwe na watu wetu ambao wanasimamia hiyo mifumo
Wa usalama. Pengine wapo.
directly.
Pengine wapo.
Unajua unaweza kuwepo indirect, lakini sasa inatakiwa uwepo directly. Kwa sababu swala kama la jana mechi ya Simba na Yanga ni swala ambalo linagusa taifa. Kuna watu wamewekeza pesa zao, kuna watu wamewekeza muda and so forth. Kwa mfano kama sisi wengine wenye mabanda ya kuonesha video, jana tulijua tutauza vinywaji vingi sana.
Naam. Tungepiga sana hela jana.
Tumefanya shopping ya kunani vinywaji. Sasa je, tufanyeje? Ama vinywaji tuyanywe sisi?
Hapo sasa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo moja ya shida ambayo tuko nayo wizara yetu hii inajiita ya michezo haiheshimu watu wanaounga mkono jitihada za michezo.
Tumeazima viti vya kutosha huko.
Na ndio maana tunaona timu ya taifa inapofikia hatua ya kucheza wanatumia wahuni wahuni wengi wakiitwa kama wahamasishaji. Lakini ingekuwa ni nchi kama Uingereza, huhitaji kuhamasisha watu, maana heshima uliyowapa wao wenyewe wako tayari kuhamasika na wewe. No. Kwa hiyo mimi ningekuwa na shauri, sijajua taratibu zinasemaje, lakini ilitakiwa kama kungekuwa na vyama vya mashabiki, sijui kama vipo au vyama vya mashabiki, ilitakiwa mashabiki wa michezo nchi hiyo waishtaki TFF iwalipe fidia.
Kabisa. Vyama vya mashabiki.
Maana sio mara ya kwanza mimi nimeona.
Okay.
Kuna kipindi kile sijui kwa ngao ya jamii na yenyewe iliahirishwa sijui kwa propaganda tu fulani. Sio mnipata? Kwa hiyo ilitakiwa washtakiwe kwa sababu kisaikolojia kucheza na hisia za mtu umecheza na maisha yake.
Naam.
Sio mnipata? Sasa hapo wamecheza na hisia za watu, wamecheza na uchumi wa watu.
Uchumi wa watu.
Inatakiwa washtakiwe.
Lakini bado
Maana zile pesa ambazo watu wamenunua tiketi unawarudishia.
Ndio hapo.
Nilitegemea kwenye taarifa ya TFF ile kwamba wameahirisha mechi, pesa zinarudishwa,
Ndio hapo. Hela pesa zinarudishwa vipi?
Hiyo miamala inarudishwa? Maana watu wamesha spend hela zao. Maana huwezi kuahirisha. Sijawahi kuona mimi duniani mechi inaahirishwa masaa 3.
Haijawahi kutokea.
Sijawahi kuona.
Labda ilikuwa masaa 7, sijajua.
Sijawahi kuona.
Na hata kama huwezi kuahirisha mechi ndani ya masaa 24. Lakini turudi hapa.
Maana mahakamani kwanza, mahakamani kesi tunaziendesha kutokana na historia. Nani amewahi kufanya hivi? Hivi karibuni, miaka 5 hivi karibuni duniani.
Au 10.
Uingereza, nani umeona ameahirisha mechi ndani ya masaa 3?
Ndani ya masaa 3.
Hispania, Kameruni, South Africa, wapi?
Hakuna.
Unajua TFF wanafanya hivi kwa sababu wanajua mashabiki wa Kitanzania ni maandezi, hayawezi kufanya lolote. Wao Simba na Yanga watamalizana kisiasa ofisini kama ilivyokuwa Yanga na issue ya Feitoto. Mama alivyowaambia Yanga, naomba mimi nimewasikiliza, naomba mumsikilize kijana. Kwa hiyo ni mambo ya kisiasa, yani kama kafamilia.
Okay.
Unajua tunapodili kwenye mambo makubwa inatakiwa tuwe serious.
Kumbuka ni mambo ya watu haya.
Haya ni mambo yanahusu maisha ya watu na uchumi wa watu na hisia za watu.
Maisha ya watu.
Lakini nina hakika jambo hili Simba na Yanga watakutana chemba na viongozi wa kisiasa watamaliza na wanaweza wakapeleka timu wacheze mechi nyingine. Lakini swali, mashabiki ambao mmeshakula hela zao mnawarudishia? Au ni wizara ya michezo itashirikishana na TFF kuibia raia?
Inakuwaje?
Maana nchi hii yawezekana ni vitu ambavyo vimezoeleka kufanyika. Sijawahi kuona mashabiki wamerudishiwa pesa zao kwa vitu kama hivi.
Ile ni reality. Unadhani kuna mfumo gani utatumika kurudisha hizo pesa? Au hamna mfumo?
Pesa haiwezi kurudi kwa sababu hakuna mfumo ambao unampa shabiki power.
Hakuna mfumo huo.
Na wizara ya michezo sidhani kama anamkonsida mshabiki wa michezo kama mtu mwenye mtu timamu.
Hakuna.
Kwa sababu labda michezo nchi wanafuatilia mafala mafala tu wanaoongea ongea. Lakini michezo nchi ungekuwa unakutana na watu 100 kama mimi, TFF wangetema mzigo na fidia juu.
Mzigo ungetemwa, umecheza na uchumi na muda.
Maana umecheza na hisia zetu, umecheza na uchumi wetu na muda wetu, kwa sababu dunia nzima hakuna kitu kama hiki. Mimi sijawahi kushuhudia.
Kwa hiyo wamefanya mambo kama watoto wanacheza michezo ya shule ya msingi ile ya
Hata shule ya msingi, mimi maisha yangu yote nimecheza mpira wa miguu, nimecheza basket. Sio mnipata?
Kuhusu kuahirishwa huko.
Sijawahi kushuhudia vitu vya namna hii. Hata huko kwenye ligi ndogo wanaita utopolo.
Kwa hiyo ni mambo ya kienyeji.
Sijawahi, mnaita nini ndondo? Sijawahi. Yaani nataka kunionyesha kwamba michezo ya Ndondo Cup inaendeshwa kwa uweledi mkubwa kuliko michezo inayosimamiwa na TFF.
Standard.
Yaani ni maajabu. Maana hata Ndondo Cup yenyewe sijawahi kusikia kitu cha namna hii.
Ndani ya masaa 3.
Sijawahi, hata ingekuwa masaa 7. Alafu na sababu ambazo zinatolewa is not logical. Yaani sio logical. Taarifa yenyewe ya TFF inatuonyesha kwamba sababu zilizoamua mchezo huu sio logical, ni interest personal. Kwa sababu ukiona mimi sio shabiki hapa, sizungumzi kama shabiki wa timu yoyote. Kwa sababu hata hawa Yanga wale wananii waliokuwa wameenda uwanjani sio kuzuia mabasi ya Simba, wanaenda pale kufanya nini? Maana ule uwanja unalindwa na polisi.
Ndio.
Wanaenda pale kufanya nini? Inakuonyesha tu kwamba hadi hapa kuna mifumo nchini kwetu imefeli. Kwa sababu kama kuna polisi wanafanya doria, unawezaje kuruhusu mashabiki muda ule wao uwanja wa Taifa? Wanafanya nini? Uwanja wa Taifa usiku mashabiki wa Yanga wanafuata nini? Na sio siku ya mechi. Wanafuata nini?
Siku kabla ya mechi.
Mashabiki wenyewe yani mashabiki nchi hii kudharaulika, wao wenyewe ndio wanaonyesha kudharaulika. Wao wanafuata nini pale wakati uwanja unalindwa na polisi? Na kama polisi wana weledi, nina hakika wasingeruhusu basi zaidi ya moja liingie uwanjani. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba, yani tukio hili linatuonyesha kwamba mifumo mingi nchini kwetu iko loose. Sio mnipata, haichukuliwi katika utimamu wake. Yanga wenyewe inaonyeshana hao mashabiki wake kuwa pale, mimi kwa upeo wangu wa uelewa sio kitu sahihi. Maana nchi hii viwanja havilindwi na mashabiki wala makomando, sijui wanajiita makomando, maana sijui kama wamepita jeshi gani.
Kwa hiyo ni serikali kupitia jeshi lake.
Ni serikali na majeshi yake ya ulinzi na usalama ndio wanaangalia vitu hivyo. Hiyo ni moja.
Naam.
Pili, ukiangalia sababu zingine kwa upande wa Simba, nimeona clip nadhani ni za baadhi ya sijui ni nini, sijui ni wajumbe, I don't know, sijui ni wanachama, I don't know. Walishazungumza before kwamba akichezesha refa fulani Simba haishindi na wao wako tayari kupeleka timu. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba marefa wanaoandaliwa na TFF hawaheshimiwi na vilabu vya hapa nchini. Yaani timu inaweza kuamua yenyewe ndio inamtaka refa fulani. Sasa ukishaona hiyo kitu kwenye mfumo mzima wa michezo, unajua kwamba walioko pale wanaosimamia mamlaka haya ni vilaza.
Maana mimi siwezi kusikia shabiki wa timu yako anasema eti refa fulani niliyempanga hamtaki. Kwani wewe ndio unaendesha shirikisho?
Lakini ninachojiuliza pia kwa vilabu au kwa timu hizi mbili ambazo zimepangiwa ratiba kwa ajili ya kucheza, kuna sababu ipi kwa mujibu wa sheria za kimichezo, kwa mujibu wa TFF of course, yaani kuna sababu ipi ya msingi klabu inaweza ikatoa kisingizio kwamba mimi sitacheza?
Yes. Yes.
Tatizo la jana ilikuwa source ya mzizi wa tatizo ni kwenye klabu au TFF imeamuru klabu mojawapo isihusike kwenye mchezo?
Zile ni maana nakwambia zile ni sababu binafsi. Hakuna kitu chochote logical. Kwa maelezo ya Simba is not logical, maana dunia nzima hakuna kitu kama hicho kimewahi kufanyika.
Hakipo
Kwa maelezo ya TFF is not logical, maana dunia nzima hakuna kitu kama hicho.
kwa watu
Kwa maelezo ya Yanga pia is not logical. Kwa sababu wewe mashabiki wako makomando wanaendaje kulinda uwanja wa taifa? Rejea neno uwanja wa taifa,
wa taifa, sio uwanja wa mashabiki.
sio uwanja wa Yanga.
Okay.
Mimi kwa upande wangu wale wenyewe wanatakiwa wachukuliwe hatua, maana huu ni uwanja wa taifa, sio mali ya Yanga. Yanga uwanja wake waende Jangwani huko kwenye majaruba. Sio umenipata? Wao makomando walitakiwa wakae kule Jangwani, kwa sababu mifumo ya kiserikali ipo, polisi wapo na wanajua procedure, uwanja una taratibu zake.
Majaribu yenye jangwa.
Hao wote wana makosa. Sasa sijui ni mashabiki wa Yanga kweli, I don't know. Kwa hiyo inakuonesha hizi timu zinajiita ni timu kubwa, lakini mimi nikiziangalia naziona ni kama local team.
I see.
Sijawahi kuona timu kubwa zinafanya namna hii, sijawahi ona wala kusikia ndani na nje ya nchi, sijawahi kuona wala kusikia.
I see.
Iwe Kenya sijawahi, Uganda sijawahi, ndio Tanzania wale wanajiita timu kubwa, ligi bora sijui ya 4 sijui ya 5.
Ya tano.
Huwezi kuwa na ligi bora ya kipumbavu kama namna hii. Kwa hiyo wote wana matatizo, wanatakiwa kushughulikiwa. Yanga na wao makomando wake wanatakiwa washughulikiwe, Simba na wao wanatakiwa washughulikiwe, TFF wenyewe wanatakiwa washughulikiwe, meneja wa uwanja mwenyewe anatakiwa ashughulikiwe.
Sasa
Maana wewe meneja wa uwanja unaona mashabiki wako nje ya uwanja na siku sio ya mechi, kwa nini usitoe taarifa polisi, bwana kuna kundi la watu liko hapa, haliko hapa kwa sababu rasmi, njooni muwaondoe.
Okay.
Kama meneja wa uwanja yupo, basi kuna walinzi wa uwanja. Je, walitoa taarifa polisi kwamba kuna kundi la makomando liko hapa? Je, jeshi mna taarifa makomando wenu wapo? Maana mimi makomando najua wako jeshini tu, wengine wote hao ni wahuni.
Hamna makomando.
Sasa ukiambia makomando ya Yanga na pengine tufikie hatua hata vocabulary zinazotumika ziwe zina jeshi, nadhani liache tu kushika nguo, lianze kushika hadi majina yao.
Au majina ya watu.
Naona yanatumika vibaya. Huwezi kusema wewe ni komando, umeenda kikosi gani kujifunza ukomando? Kozi gani kozi ngapi umeenda hadi uwe komando?
Umefanya kozi ipi?
Mbona wakati wa uhuru ile sherehe za uhuru hatukuoni?
Kwa majina yao yana corporate za watu bwana.
Yana corporate za watu.
Corporate za taasisi.
Alafu mbaya zaidi pale karibu na uwanja wa Taifa ni kambi ya jeshi iko pale.
Alafu kuna makomando wametoroka jeshini.
Makomando je, walitoroka jeshini wakaungana na Yanga? Bado sielewi. Unajua kuna vitu na tafakari sipati picha. Unajua moja ya shida na kabili nchi hii, unajua tukio hili la Simba na Yanga linatuonyesha vitu vingi. Sidhani kama mashabiki wanaviona.
Yeah.
Nchi hii inaongozwa na media, propaganda za media.
Ndio.
Ndio maana nasema mara nyingi kwamba nchi zetu hizi au nchi yetu ya Tanzania hatuna media zenye weledi, vyombo vya habari vyenye weledi. Tuna vyombo vya habari za propaganda.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu hata swala hili halijadiliwi kwa mapana.
Labda.
Sio, umenielewa vizuri? Pale uwanja ule, narudia, uwanja ni wa taifa, sio wa Yanga. Makomando wa Yanga wamefuata nini? Swali, hao makomando wa Yanga walifuzu jeshi gani hadi wakawa makomando?
Hapana.
Haya, meneja wa uwanja yeye ndiye anaweka walinzi wa kulinda uwanja. Ina maana hadi anaona mashabiki nje ya uwanja na siku sio ya mechi. Kwa nini asitoe taarifa kwa polisi walete ulinzi wa kuondoa watu kwenye eneo la uwanja wa taifa?
Kwamba hakuna usalama
Maana ile sio mali ya Yanga. Makomando ya Yanga walitakiwa waende kule Jangwani wakae walinde majaruba yao.
uko majarubani.
Na Simba hata wanavyolilia uwanja ule, uwanja sio wao, ni uwanja wa taifa. Ni kodi zetu tumetoa sisi, sio za nani mashabiki na wanachama wa Simba.
Sio kodi za, I mean, kile kiwanja sio kwa ajili ya vilabu.
Kwa hiyo Simba anapolialia akumbuke analilia uwanja wa nani? Ni wa taifa, sio wa Yanga wala wa Simba,
Na kumbuka uwanja ule kuingia kuna utaratibu wake kwa mujibu wa kitaifa.
wa kitaifa. Sasa kama umefika muda ambao utaratibu wa kitaifa uruhusu, unalilia nani? Sio uwanja wa Yanga,
Au uwanja wa TFF ule.
sio wa TFF, ni wa taifa.
Na taifa ni wizara ya michezo, maana TFF haijawahi kujenga uwanja nchi hii.
Haina kiwanja.
Hiyo uwanja amejenga Mkapa, kwani Mkapa ni TFF?
Hapana, ni mali ya taifa.
Sasa wanakuaje sasa wanaanza kuleta mambo ya kudekadeka kwenye uwanja wa taifa? Simba walitakiwa wadeke kwenye viwanja ambavyo wamejenga wao na Yanga. Na hawa makomando wa Yanga walitakiwa wadeke na uwanja wao Majarubu kule kwenye Machura, ndio wadeke nao.
Ndio.
Sio uwanja wa taifa.
Sasa hebu turudi kwenye kumalizia sasa hapo.
Yes.
Kitu kimeshatokea, rai yako pia kwa taifa, wewe pia ni mwananchi, simaanishi mwana Yanga,
Yes. Yes. Tuheshimiane bwana. Mimi ni Mtibwa Sugar.
Wewe ni raia wa nchi hii.
Yes.
Na tayari tukio limeshatokea. Serikali yako unaiambia nini? Si wewe ni raia.
Mimi sina cha kuiambia na cha kuiamuru.
Ndio serikali yako unaiamuru.
Kuiambia maana yake tunataka tupige story.
Unaiamuru.
Kuiamuru. Sio umenipata? Na iamuru vipi?
Ndio.
Kwanza serikali yetu inatakiwa itengeneze mifumo kuhakikisha kwamba idara ya usalama inasimama katika kila mfumo kwa hakika.
Ndio.
TFF kwa mienendo mingi ambayo nimeiona ya TFF inatuonesha hatuna weledi pale. Kuna kakikundi fulani kawahuni kako pale kupiga dili kwa ajili ya maisha yao binafsi na sio kwa ajili ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo kama taifa tunatakiwa tutengeneze mifumo ambayo inasimamia sehemu kama zile nyeti katika namna kuu na ya hakika.
Naam.
Kwa sababu nimetoa angalizo, mechi ya jana ilivyoahirishwa, mashabiki wa Simba wangeamua kwenda na wa Yanga wangeamua kwenda bila, yani Simba wangeamua kwenda bila kusikiliza viongozi wao na TFF, na Yanga wangeamua kwenda kingenuka, na hakuna jeshi nchini lingeweza kumaliza huo mgogoro.
Naam. Se?
Kwa tayari ni tatizo ambalo lilitengenezwa. Ogopa sana hisia za watu. Pengine tu ni ya kutokea mtu mwenye ushawishi huko Simba ambaye akaona huo ujinga akaamua kushawishi mashabiki wenzake kwamba twendeni.
Au Yanga twendeni.
Kama angepatikana mtu wa aina hiyo tu
Lakini kumbuka Yanga wameshawishiwa kwenda, nimewaona kupitia.
wameenda, lakini sasa aliyewashawishi inaonekana hana ushawishi mkubwa.
Okay.
Angepatikana mtu mwenye ushawishi mkubwa wakajaa pale uwanjani, hamna polisi wangewaambia waondoke. Na Simba nao wangepatikana mashabiki ambao wakashawishi wenzao waende pale. Jana kingenuka.
Kingenuka pale.
Kingenuka ile kwa sababu mashabiki ni mafala yanapelekwa pelekwa tu na TFF na vilabu vyao. Basi ndio maana ila ungekuwa mashabiki timamu kama ninavyofahamu wa Bavaria huko Germany, jana ingekuwa mbaya. Huwezi kuwaambia mashabiki wa Bayern Munich ujinga kama huo, watakuua na chupa za zile pombe.
Kwamba tumeahirisha mechi.
Huwezi.
Naam.
Kama ni uongo waseme hapa TFF. Huwezi kuwaambia mashabiki wa Bavaria. Hivi unawajua Bavarians?
Germany hiyo.
Unawajua wale jamaa? Uwaambie tu umefanya, au waambie Waarabu tu hapo juu kwamba umeahiri, hata Wasauzi tu hapo.
Kwamba tumeahirisha mechi ndani ya masaa matatu.
Tuachane na Wasauzi, Waarabu hapo juu, uwaambie masaa matatu umeahirisha mechi sijui ya Zamalek na nani.
Masaa matatu. Uko serious?
Jana kingenuka.
Uko serious?
Sasa kwa sababu haya mashabiki ndio hivyo tena, salamu Maria umejaa neema. Kwisha. Kwa hiyo wakiambiwa tu hivi biashara imeisha. Wanakubali kitiwa, wanakuwa wanyonge, hela zao zimeliwa, hamna mtu anawarudishia pesa walizo spend, hamna mtu anawapa hivyo. Kwa hiyo wanaamua tu.
Unadhani TFF wana, baada ya TFF kuna ngazi za juu pale, huwa zingii huku chini, kuna ngazi za juu baada ya TFF.
Sasa si mifumo yetu tayari ishakuwa kisiasa.
Wale watu wa CAF, nadhani ni CAF hiyo, haiangalii huku chini kuna nini?
Kama watapeleka malalamiko, CAF na yenyewe unajua ipo kisiasa tu. CAF inaangalia huyu ni mwanachama wake ambaye anasimamiwa na nchi, kwa hiyo itaenda kisiasa.
Kwa hiyo TFF ni mwanachama wa CAF hapo juu.
Kwa hiyo yani ndio ni mwanachama, lakini mifumo inakuwa kisiasa. Kwani CAF wakija afu rais akawaita pale Ikulu wale madafu watasema nini?
Nothing.
Rais amua kuwaita viongozi wa Simba na Yanga, wale madafu washikane mikono, wanangu nimewarudisha tena. Nini kitafanyika? Si mashabiki watatangazwa mechi nyingine na timu zitaenda na hela zao za awali zimeliwa. Kwa hiyo mifumo ya nchi haiko serious. Kuna siku mimi natabiri, kuna siku ujinga kama ukirudia yatatokea machafuko makubwa.
Sana.
Yes. Kuna siku yatatokea machafuko makubwa nchi hii kama ujinga kama huu utaendelea kuendekezwa. Kuna siku yatatokea machafuko makubwa. Na mimi nimetoa rai kwa Watanzania wasishiriki mechi yoyote ya timu ya taifa.
Wasishiriki.
Wasishiriki. Labda wao wanalipwa. Kwa sababu haiwezekani shirikisho la soka nchini kwako linakudharau na bado unajipendekeza.
Wewe utakuwa missionary, ile alikuwa anasema Nyerere.
Ese?
Haiwezekani.
Kwa shirikisho limeikosea nchi, limeikosea serikali, limekosea mashabiki, limekosea wananchi.
Shirikisho limekosea Watanzania. Yes. Limeonyesha kwamba kuna interest binafsi, maana kanuni zake zenyewe zinakinzana. Taarifa yake yenyewe kwa mtu mwenye akili timamu inaonekana kabisa hawa ni wajinga, wamekaa kikao chao cha kijinga, wakaleta maamuzi ya kijinga kwa faida za kijinga.
Yaani kuwalaghai wananchi kwa sababu za kitoto kitoto.
Yes. Yes, kwa sababu wananchi wamezoea kuburuzwa. Kwa mimi nahamasisha Watanzania wasishiriki mechi yoyote ya timu ya taifa. Waende viongozi wa TFF na wizara wakae pale wajaze uwanja.
Tuone kama inafanya kazi.
Tuone kama inafanya kazi. Maana huwezi kuendekeza mtu anadekea uwanja wa taifa. Mtu eti anasema analinda, eti yeye ni komando. Hizi si uwanja wako, ni wa taifa.
Na tukumbuka
Yaani mimi ningekuwa waziri wa michezo, huyu meneja wa uwanja hadi sasa hivi hana kazi.
Ese?
Hana kazi hadi sasa hivi. Kwa sababu haiwezekani wewe tumekupa jukumu la kuangalia uwanja, wahuni wamejaa pale eti wanalinda uwanja na wewe upo.
Haiwezekani.
Wakiwasha moto pale uwanja uungue.
Hiyo ni mbaya.
Wakifanya vurugu pale.
Hiyo ni mbaya. Bwana.
Kwa hiyo wote wanatakiwa kuwajibika. Hatuko hapa kuentertain sijui Simba na Yanga. Kuna vitu vikubwa inatakiwa tuangalie.
Hapana.
Hawa wafanya biashara ambao tumewekeza pesa zetu, wengine tumenunua majezi labda tuyauze siku hiyo, hola.
Hola, kuna hela imepotea.
Tumenunua miwa, wengine tukamua majuisi pale, hola.
Milioni 1 umetoa kuchukua miwa wapi kule umefuata?
Hey, wewe shahidi. Sasa watanirudishia.
Umefuata kule.
Mimi nimeona fursa, ngajua hapa nikiweka miwango ya shilingi kadhaa nitapiga hela.
Hairudi hiyo. Na vitu ipeke Kigamboni tuko tukamwage huko.
Sasa nafanyaje? So unaona ni hasara mimi, wananilipa.
Si
Watu wangapi wameinvest kwenye business wakajua hapa tutapata hela? Maana ule muda ni usiku. Watu wa maji, vyakula, magari.
magari, bajaji ndani yake mzimo.
Sasa hebu niambie pesa kiasi gani hizo watu wamepoteza? Alafu mtu tu anakaa anaamua sijui na mama mkwe wake kwamba mechi imeahirishwa. Hii sio familia.
Si ni mbaya.
Sio familia. Alafu kwanza inatakiwa sheria ziwekwe wazi kwamba TFF ikionekana kuonea mashabiki, nini kinafanyika? Mashabiki wana haki ya kushtaki.
Unawashtaki wapi?
Wanashtaki wapi? Maana huwezi kutuambia kutuhamasisha wiki nzima tununue tiketi, alafu mwisho siku unatuambia mechi imeahirishwa. Kwa sababu gani?
Kivipi?
Kwa sababu gani?
Kivipi yani?
Kwa sababu mtu wa kwanza kutoa taarifa kwamba ashiriki michezo ni Simba. Simba ni nani nchi hii?
Kuharibu ratiba za nchi.
Unataka kuniambia kwamba ingekuwa ni timu kama Pamba, unadhani TFF wangeahirisha mechi?
Hapana.
Wasingeahirisha, najua.
Kwa kuna personal interest ndani.
Pamba ningekuwa ametoa malalamiko TFF, nina hakika wasingeahirisha mechi.
Kwamba nendeni hivyo hivyo.
Kwa hiyo TFF inatuonyesha kwamba ina upendeleo, na mimi ningekuwa na timu yoyote ligi hii ningeitoa isishiriki ligi ya namna hii. Inaonyesha wazi ina upendeleo. Na kiongozi kitaalamu, kiongozi ukishaonyesha una upendeleo na watu fulani, hufai kuwa kiongozi. Kijeshi unatakiwa uuliwe. Kijeshi unatakiwa uuliwe.
Tumalizie dakika moja bana, yako mengi ya kuongea, issue ni muda.
Yes. Yeah.
Tumalizie dakika moja bana.
Yes. Dakika moja haitoshi, ila niseme tu TFF imejaa vilaza. Kwa tukio hili TFF imejaa vilaza na inaaibisha mfumo wetu wa nchi kuonekana kwamba nchi hii ni ya vilaza. Watu wenye akili timamu wanatakiwa TFF watutake radhi.
Bwana.
Maana mtu kama mimi kushuhudia nchi inaendesha mambo ya kipuuzi kama haya, yani naumia sana, kwa sababu mimi siangalii Simba na Yanga. Mimi naangalia vitu beyond Simba na Yanga, maslahi mapana ya nchi, kwa sababu ile tayari ni business.
Maslahi mapana ya nchi na taifa.
Unajua kuna uchumi wa matukio. Simba na Yanga ile derby ni uchumi wa matukio. Watu pale walikuwa wameshatengeneza mifumo ya kifedha.
Matukio.
Kwa hiyo nchi imepoteza mapato na waliowekeza pesa zao wamepata hasara. Alafu TFF hawaconsider hivyo vitu, wenyewe wanaangalia tu Simba na Yanga. Na mimi nikiangalia reason behind hapa, Yanga wana matatizo na Simba wana matatizo ambayo ni real matatizo, kwa sababu Simba wana majeruhi, wana goalkeeper sijui na beki.
Wana matatizo.
Kwa hiyo wanaweza wakasingizia hiki kisingizio. Vipi tukisema kwamba wale makomando wanaitwa Yanga labda ni watu wa Simba wamevalishwa jezi za Yanga?
Tutajuaje?
Si umenielewa?
Ndio.
Alafu mimi nachotaka wanijibu, jeshi ni kweli lilitoa makomando ambao wanasimamia Yanga?
Hapana. Hapana. Makomando wetu hawahusiki na mambo ya mchezo. Hivi ni vitengo vinajitegemea kinchi.
Sasa Yanga inakuwaje na watu wanaita makomando? Na mimi najua makomando wanapatikana jeshini.
Hapo sasa.
Labda kama nchi hii ina majeshi ya nani, ina vikosi vya nani, waasi.
Bila shaka tumeazima majina kule tukachukua. Tumeazima bwana, ni mengi ya kuzungumza.
Kuishi nchi inatakiwa usiwe na kichwa na akili.
Bwana, ni mengi sana ya kuzungumza kuhusu michezo. Tunarudi tena. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.